Hello, karibuni sana wapenzi. Leo darasani tutakwenda kujifunza jinsi ya kushonea weaving. Weaving yetu inaitwa Aloha. Kama inavyoonekana ni kutoka katika kampuni ya Prima Afro, na weaving yetu ni hiyo hapo, tutakwenda kushonea kwa mrembo wetu. Hatua yetu ya kwanza tutakwenda kusuka nywele za ndani. Tunakwenda kusuka nywele ya mkono, na hakikisha unaposuka nywele yako ya ndani uwe unasuka nywele nyembamba. Usisuke nywele nene unapotaka kufanya extension ama unapotaka kushonea weaving. Please, nakusihi suka nywele nyembamba ili upate matokeo mazuri. Nywele yako ile weaving unavyoshonea isivimbe. Hakikisha unasuka nywele nyembamba ndani kama unavyoona, na unasuka nywele ya njia tatu, usisuke mbinjuo. Suka nywele nyembamba na usuke ya njia tatu, na hakikisha imekaza vizuri. Hiyo ndio njia sahihi ambayo utapata matokeo mazuri. Na kama unavyoona hapo tunavyoonyesha kwenye mkia, utakwenda kusuka ule mkia wa kwanza, utaunganisha pamoja na wa pili. Utafanya hivyo kwenye nywele ya tatu, ya nne mpaka mwisho. Kwa mikia yako utaibana yote kwa pamoja. Tutaendelea kusuka nywele yetu, na nywele yetu ya leo mteja wetu tunakwenda kumsuka, tunaweka wei ya pembeni. Unaweza ukaweka wei za aina mbili. Unaweza ukaweka wei ya katikati ukapasulia katikati, ama unaweza ukaweka wei ya pembeni. Inategemea utapenda kuweka upande upi, lakini sisi leo tutakwenda kuishonea wei ya pembeni. Hapo tunakwenda sasa kukata wei yetu. Kabla hujamaliza kusuka, ili uende vizuri lazima uwe umeshagawa ile wei kabisa. Kwa hiyo tutaiandaa wei yetu, alafu utaona jinsi ambavyo tutakwenda kumalizia kusuka nywele zilizobaki. Kumbuka tulianza zile chache, hapo sasa tunatengeneza wei, then tutaisuka kabisa ili kutengeneza wei yetu. Na tuna wei za aina mbili, invisible way na visible way. Hii ya leo tunakwenda kufanya ni wei ya kufunga. Ni ile wei ambayo ya kufunga hatuachi. Kuna ile wei ambayo unaachia nywele, ambayo unaacha nywele anakuwa anapasua nywele zake, lakini hii ya kwetu hatutaacha nywele, itakwenda moja kwa moja, nywele zote tutazifunika. Kama unavyoona hapo tunaandaa sasa mistari membamba miwili ambayo inagawa hiyo wei yetu. Umeona hapo tunakwenda kuiandaa, then tutakwenda sasa kuendelea kusuka zile nywele zilizobaki. Hakikisha unakuwa makini sehemu yako ambayo unapasua wei. Kama ni wei ya katikati, hakikisha umelenga katikati kabisa. Na kama ni wei ya pembeni, hakikisha unapasua vizuri pembeni. Sasa hapo tutakwenda kuendelea kusuka kama video yetu inavyoonyesha. Utakata nywele zako kwa mshazali kwa kufuata ile wei yako ilipo. Usukaji huu unakusaidia ili unapokuja kushonea ushone kwa urahisi. Yes, kama unavyoona hapo ni baada ya kumaliza nywele yetu. Unaona jinsi nywele zetu zilivyokaa, tulikuwa tunafuata ile wei. Kwa hiyo hata kwenye kushonea tutashonea hivyo. Yes, na hapo tunaonyesha sasa video yetu jinsi ambavyo tunashonea. Angalia kwa makini kama hujawahi kushonea ama ni mara yako ya kwanza unaona, hebu tufuatilie vizuri kwa umakini ili uweze kuelewa. Nafikiri video hii itasaidia baadhi ya watu kama ulikuwa unapata changamoto kwenye kushonea au kama ulikuwa hujui kabisa, itakwenda kukufundisha. Kumbuka kwa wale ambao wanahitaji mafunzo, mafunzo yetu sisi tunapatikana Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu ni ya vitendo zaidi. Haya yote unayoona utakwenda kuyakuta darasani, tunafundisha kwa vitendo zaidi. Tunafundisha ususi, kufanya makeup aina zote, kupamba maharusi, kufunga vilemba na kubana staili za nywele. Extension zote ambazo unazifahamu tunafundisha darasani, tunafundisha kushonea weaving kama hivyo. Vyote hivyo vinapatikana darasani na ada yetu ni shilingi 400,000 kwa muda wa miezi 3. Tunapatikana Tegeta Azania. Yes, kama unavyoona hapo, umeona jinsi tunavyoenda. Sasa unavoshonea weaving yako hakikisha unaifuata ile way yako. Tunashonea weaving kwa kufuata way jinsi inavyotakiwa kukaa. Na hapo tunaendelea, unaona jinsi ambavyo tunashonea. Sasa tunafuata ile way jinsi unavyoshonea, unaenda kwa mzunguko ambao utakusaidia kwenda kufika kwenye ile way kwa urahisi. Yes, nafikiri video yetu inaonyesha vizuri. Angalia kwa umakini ili utakapokwenda kujaribu usikosee au usije ukapotea jinsi ya kutafuta hiyo way. Na kwa wale ambao watakuwa wamejaribu, kama utajaribu au utakuwa na maswali yoyote, namba yetu ya simu ni 0673232339. Kama umejaribu unaweza kututumia feedback kwenye WhatsApp yetu, namba ni hiyo hiyo, na unaweza pia kutupigia kwa namba hiyo ama kutuma message yako ya kawaida kama una chochote ambacho unahitaji kujua ama kuna shida ambayo ungehitaji tukutatulie, Unaweza ukatutumia kwenye namba hiyo ama ukatupigia kwenye namba hiyo. Yes, na huo ndo ukawa muonekano wetu wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza kusuka. Alipendeza na weaving yetu ni nzuri kutoka Prima Afro ni weaving nzuri sana. Kumbuka weaving yetu inaitwa Aloha na alipendeza sana, na huo ndo ulikuwa muonekano wetu wa mwisho. Kama unavyoona mrembo wetu alipendeza sana. Ilikuwa ni weaving nzuri, alipendeza. Na wei yetu unaona jinsi ilivyokuja kukaa mwishoni, tuliweka wei ya pembeni, haikuwa ya katikati. Yes, kama unavyoona hiyo ni video yetu inapomuonyesha mrembo wetu akiwa amependeza na weaving yake. Mimi nipende kuwakaribisha tena katika darasa lijalo, niseme nawapenda sana. Karibuni tena.